Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum. Story time. Basi nikapata oda ya chapati na maandazi. Mtu akanipigia simu, nataka kuweka oda chapati na maandazi, mwanamme. Sawa, weka. Haya, nikapika. Nikamaliza kupika tena, basi ilikuwa bega linaniuma, halafu nimechoka, lakini nikasema maskini haumwi. Halafu nikakumbuka wale watu waliokuwa washafanikiwa, wale wakihojiwa wanasema mimi nilikuwa silali, silali mie. Mafanikio haya nilikuwa nalala saa 8 na usiku, halafu 11 nishaamka. Nikasema mie nani nikate oda, ngoja nikapike. Nikapika. Kumaliza kupika, mteja hajaja kuchukua. Hajaja kuchukua oda yake, hajaja kuchukua chapati wala mandazi. Namtumia message, namtumia message, nakuja, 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 nakuja. Mpaka imefika siku ya pili. Nikasema usiku sijalala uzuri, kila wakati nashtuka naangalia simu, asijakapiga.
Haya, ndo changamoto za kazi, nitafanya nini?
Kila wakati nena unalala dakika 2 unashtuka unaangalia simu, asijakapiga, asijakapiga.
Manake mtihani, na alikuwa hajalipia, maana angekuwa kashalipia hata nisingeshughulika, lakini alikuwa hajalipia.
Hajaja kuchukua chapati wala maandazi.
Na mteja ukimwambia lipia.